Bwana, mambo vipi mzazi?
Kama kawa safi kabisa.
Ile ngoma inaitwaje? Ile ngoma
Ile ngoma inaitwa Safa Bendi.
ni inapatikana wapi?
Inapatikana kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hapa Dar es Salaam tupo Chanika.
Aha, kwa hiyo ile ni ngoma ya asili ya watu wa Mbeya, lakini nyinyi mmeamua kuifanya kuwa ya modern ambayo mnapita kwenye mabaa mnatumbuiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnapataje kipato sasa kupitia ile ngoma?
Kipato kinachoonekana ni hicho hicho, mtu akiongea ongea maongo maongo madogo madogo, hivyo hivyo tunapata mazingira sawa.
Kwamba nyinyi mnapita kwenye mabaa mna perform afu watu wanawatunza na mitaani na watu wanaonekana kuvutiwa nayo.
Na mitaani mitaani nini? Ndio. Wengi wanapata hamasa sana, wanaipenda.
Wastani wa kipato chenu kwa siku kinakuwagaje?
Inafuatana na siku.
Naam.
Siku unaweza ukapata, siku unaweza ukakosa.
Siku unaweza kupata labda shilingi ngapi?
Unaweza ukapata hata 50, 60 mpaka 70.
Aha, aha. Siku nyingine?
Siku zingine unaweza ukakosa kabisa, ukapata 15,000, 20,000, mnakula riziki na wenzako.
Na wote mnakaa Chanika ambako ndo maskani ya bendi.
Ndio. Ndio.
Na wote nyinyi ni watu wa Wasafa.
Ndio, wote ni pamoja.
Na wote ni Wasafa kutoka mkoani Mbeya.
Ndio.
Na hii bendi ni bendi pale kuna gitaa, kuna ngoma, zile ni tumba, ni drum sasa.
Ile pale kuna tumba ambayo ni key, ile kuna bass pale, ile inaitwa babatoni kwa Kisafwa.
Kuna manyanga.
Manyanga.
Aha. Na nyimbo mnazoimba kuna nyimbo za dance, nimesikia kasuku, nimesikia nyimbo ya taarabu pale,
Kile kasuko kama kibwagizo fulani hivi, ndio.
kibwagizo ambazo mnatumia hivyo. Hii ngoma kama mtu anaitaka sasa akatumbuiza labda kwenye sherehe hivi au tukio lolote au baa kukodi, mnafanya hivyo?
Tunafanya hivyo.
Na inakuwaje gharama zake?
Ni gharama zake tunaanzia 300,000.
Kwa hiyo kwa wapi sasa, kwenye baa au kwenye
Popote shughuli yoyote sisi tunafanya.
sasa kwa mfano baa, si lazima muwe na maspika.
Sisi sababu vyombo vyetu havitumii umeme.
Aha.
Sisi tunapiga kama hivi ulivyoona pale, sisi hatutumii umeme.
Sasa inakuwaje kwenye labda mkusanyiko wa watu?
Kwenye mkusanyiko wa watu kama kuna maiki tunaunganisha, inakuwa haina shida.
Hii bendi hivi kipindi hiki ni kipindi cha kampeni. Hiki ni kipindi cha kampeni ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambako watu labda watahitaji hizi ikitokea chama kikahitaji kwenye hamasa.
Mawasiliano yapo ni 07 57 49 48 71.
Lakini kuna chama ambacho kishaombea kishajitokeza kusema kwamba tutahitaji.
Bado hakijatokeza.
Ila kwenye maharusi na kwenye kumbi mshatumbuiza sana.
Humo tumefight sana.
Mshatumbuiza sana. Na mnaonaje yani kutembea na kwenye makumbi ipi best?
Sasa kwenye maukumbi humo inatokea ni ile ni mara moja moja. Kitokea kazi hiyo tunaenda tunafight. Kama haijatokea ndio hivi tunaishi mtaani.
Bendi ina muda gani hivi sasa?
Bendi mpaka sasa ina mwaka na miaka mingapi? Toka 2014.
Na inakusanya wasanii wangapi?
Inakusanya wasanii wengi, inakusanya.
Pale nimewaona wanne tu.
Kawaida tupo 6.
Wengine wako wapi?
Wengine leo wamepumzika kidogo.
Aha. Hii ni ngoma ambayo nyinyi mmeitoa kwenye uswafa kuleta kwenye modeni. Imekuwa ya kisasa zaidi. Mnawaambiaje makabila mengine? Maana kuna sindi.
Hiyo sio kisasa, hiyo ni asili. Ndio maana unaona pale vimetengenezwa kiasili. Kisasa ni vile vifaa ambavyo vinanunuliwa dukani. Hiyo ni asili, ndio maana imetengenezwa na ngozi ya ng'ombe.
Nani anatengeneza vifaa kama vile lile gitaa, manyanga?
Tunatengeneza sisi wenyewe.
Nyinyi wenyewe fundi mkuu ni nani?
Mimi mwenyewe natengeneza.
Na unajua kabisa ile gitaa ina nyuzi ngapi?
Na nyuzi 4.
Ni kwa hiyo ni kama bass, sio kama solo, sio kama rhythm. Ni kama bass, lakini linatoa milio mbalimbali. Kule mle kunasikia kuna mlio wa rhythm na nimeona kuna mlio wa solo mle, milio tofauti tofauti.
Natoa milio tofauti tofauti.
Na mna mpango wa ile bendi kuifanya iwe ya kisasa zaidi?
Siwezi kuiweka bendi hiyo kwenye ramani ya kisasa wakati hiyo ni asili. Maana nikipeleka kwenye kisasa tayari naua asilia.
Kwa hiyo mtaibakisha kuwa bendi ya vile vile tu.
Asili inatakiwa asili hivyo hivyo.
Neno moja sasa kwa mashabiki wenu, wadau.
Neno moja sisi tunapenda tu wadau wetu waendelee kutukubali na muziki yetu endelee kufight, na popote ambapo tutakutana waendelee kutupa moyo na kutufariji. Mashughuli mashughuli wao wanatupatia kazi, mambo yanaenda.
Nimalizie kwa neno la mwisho, labda mmelenga nini ndani ya miaka 3, 5 au hadi 10 ijayo kupitia bendi yenu?
Hatujajua Mungu atakavyotangulia, sababu uwezo ukatazama mbele wakati bado hujajua. Unaona? Chochote kitakachotokea, kitokea mdhamini fresh tuna fight naye.
Aha, kwa hiyo tarajio lenu lingine ni kupata mdhamini ambaye ataweza kuwavusha.
Mdhamini mwenyewe lakini awe ni mwelewa. Sio madhamini wanakuwa tapeli tapeli, anakuwa anawa bendi.
Mshawahi kukutana na wadhamini matapeli?
Wapo wanatokea.
Wanakuambia ni vipi labda?
Anaweza akakuchukua akakupeleka sehemu ukafight, baadaye hela akachukua yeye yenyewe akawapa nusu.